Sawa, aliambiwaje? Ikra, soma, si ndio? Sasa wewe kama yeye namba moja, Mtume Muhammad aliambiwa soma, wewe mtoto wako hutaki asome. Sasa maana yake nini? Nani atakwenda kujibu kesho kiamani? Maanake utakapomsomesha atajua mambo mengi, atajua. Maanake sifa ya elimu, unapomsomesha mtoto wako elimu zote, usibague elimu, sawa? Maanake unamtoa katika ujinga unampeleka katika uongofu, ambao tunasema anakuwa mwerevu, anajua kupambanua jema lipi na baya lipi, jema lipi nilifuate na baya lipi niliache. Leo hayo kina mama hamyafanyi, mnachojua ni kuwafundisha watoto wadogo kuchuma kijio ili life. Na ndio maana watoto hawa wanaingia msituni, wanakuwa hakuna mpaka. Akiona nazi anaiba, akiona kuku anaiba, akiona ndizi anaiba, akiona nanasi anaiba, akiona fenesi anaiba, akiona mua anaiba. Atakachokiona huko bondeni ataiba, kwa sababu kushamfundisha kuchuma wakati umri wewe wa kutafuta kijio haujafika. Wewe mama, wewe baba, nyinyi ndio mlimzaa mtoto yule, mtoto ni wa kwenu, mnatakiwa mumfundishe maadili, sawa eh? Anasema afandi kaja hapa kutusimanga leo. Sikuja kuwasimanga, nimekuja kukukumbusheni mambo ambayo mmehafilika nayo. Sawa eh? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremshwa kitabu kitukufu, sawa eh? Kuna aya 55 ya surati Adh-Dhariyat na aya 56 na aya 57. Sawa eh? Hii aya 55 ndio ilionifanya mimi nisogee hapa, na hii aya ndio imetufanya tutoke maofisini tuje kwenu pia. Hii aya inatuhusu. Aliambiwaje? Muhammad, wadhakir, wakumbushe, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, hakika ya ukumbusho unawafaa waumini. Yesu waumini, sawa? Kwa hiyo kumbe ukumbusho unawafaa waumini, nyinyi ni waumini na wakumbushe na mimi ili huu ukumbusho wafae. Lakini kinachoendelea baadaye kikaja aya 56 ikasemaje? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Au anatuambia na alimwambia mtume wake, waambie hao sasa wenye kuhaflika. Maana yake hapa duniani nyie mnaona mmeshafika, lakini bado safari inaendelea. Ambaye anaona kashafika hapa nani? Hayupo eh? Safari inaendelea, sawa eh? We leo utamkimbia Afande Hamadi huje kwenye kikao, sawa? We nikimbie, lakini siku ukifumba jicho, sawa eh? Ukifumba jicho, yani yakawa yamekukuta mauti, utakufa wewe. Ukifa utazikwa eh? Ukiingia kaburini pale ni wewe na nini kinachokusaidia pale? Amali yako eh? Ikiwa amali yako mbaya, mlango wa kutokea upo? Nauliza tena, ikiwa umeshaingia kaburini, tushakuzika pale, tunasema kwamba kwa mujibu wa mnavyoamini ni kwamba wewe na amali yako. Ikiwa wewe amali yako huna, amali zako zote chafu, kunaacha wabakaji, kuntuachia walevi hapa, si ndio? Wanawakera watu hapa, kunaacha watu wanafanya mambo mbalimbali hapa, wizi umekithiri, sawa eh? Maana yake wewe umeacha amali gani huku duniani ambayo inakufaa kule? Mbaya eh? Pa kutokea papo hapapo eh? Maanake kaburi lina mlango wa kuingilia, lakini mlango wa kutokea haupo. Na hicho ndio ambacho kitatoka tukitambue leo hapa, kwamba kaburi lina mlango wa kuingilia na ndio maana unapelekwa, lakini mlango wa kutokea upo? Haupo eh? Kaburi halina mlango wa kutokea. Ndio maana wanaochezea bakora makaburini pale saa hizi watamani watoke, lakini mlango haupo. Nakwambia tena, Nabii Muhammad alitembelea makaburi akakuta watu wanaadhibiwa, watafuta mlango wa kutokea, lakini haupo. Haupo bwana. Ingelikuwa mlango wa kutokea upo, ingekuwa wote walioko makaburini ambao wamefanya maovu mbalimbali hapa, basi wangekuwa wote washatoka makaburini watafuta pa kukimbilia. Lakini Mungu akasemaje? Kala la wazar, hapana pa kukimbilia ila rabbika yaumaidhin almustaqaru, pa kupiga magoti ni kwa Mwenyezi Mungu tu, hapana pengine. Na ndio maana siku ukifumba jicho ushapiga magoti hapo, utankimbia afande, sawa eh? Aweza kuja kagonga hapo kutoka mlango wa nyuma, si ushapata pa kukimbilia au vipi? Bondeni wasikia nampata afandi hajauka harudi. Maana kuna mkimbia afandi wauliza hajaondoka akarudi. Lakini je, kwa Mungu ukishaingia kaburini unapakukimbilia? Hapana pa kukimbilia eh? Sasa hili tutakuwa tulijue. Na ndio maana akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, kwamba Allah hakuomba majini na watu, watu ndio sisi, si ndio? Ila tumwabudu hapa duniani basi, sawa.
Tena akasema ma uridu minhum min rizqi, sawa eh? Wama uridu an yut'imuni. Allah asema yeye hahitaji kutoka kwenu riziki wala mumlishe. Mnaona mambo mazito hayo. Wewe wapiga mbio uende iba vitu vya watu ili ujaze tumbo, sawa, na riziki atakupa, lakini hiyo riziki yako wewe yeye hana shida. Wala hataki wewe umlishe yeye, au hataki alishwe yeye, ataka atulishe sie. Na ndio maana akasema kwenye suratu Al-Insan, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Anasema hakika sisi nakulisheni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukurani. Hataki shukurani. Mungu kimshukuru atakupa neema zake, ukamkufuru atakupa. Kweli si kweli? Mmeona eh? Sasa kwa sababu kuwepo kwako wewe duniani ni mtihani, unajua hivyo mama, unajua wewe umeletwa hapa duniani kama ni mtihani, sawa eh? Na ndio Mwenyezi Mungu akasema alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Ndio maana yeye Allah ndiye ambaye ameumba nini? Mauti. Tena angalieni basi jambo la hatari hilo. Allah mauti kayataja mwanzo. Mmeona eh? Kwamba mauti yeye Allah kayataja mwanzo, sawa, wal hayata pamoja akataja na nini? Uhai. Kwa hiyo kumbe sisi tuyathamini sana mauti kuliko uhai. Hapa anayathamini mauti zaidi kuliko uhai nani? Maana takusali hamsali kina mama wengi hamsali, na kina baba kule ndio kumeoza, kumeoza. Mimi hapa wengine sijaona hapo msikitini hapa, ndio kwanza naona hapa sura zao leo. Kama kuna mtu msikiti haumtambui leo yuko hai, utamtambua akifa eh? Ikiwa msikiti haukutambui leo uko hai, ndugu yangu Muislamu, huo msikiti utakutambua ukifa? Hautakutambua eh? Utakukataa. Tena yule alitoa sadaka yake mkajenga msikiti mkubwa pale, yeye akasema natoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu watu wasali, halafu husali. Sasa naye pia hamumtendei haki, maana hizi nyumba zinjengwa watu waende wakafanya ibada, waache kufanya uhalifu, sawa eh? Mule msikitini taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mule ni kuamrishana mema na kukatazana nini? Maovu. Leo ukimbia msikiti, na maana unayakimbilia maovu. Kina mama, hayo ndio yaliyopo hapa. Hali imekuwa mbaya sana. Kina mama hamjitambui, na kina baba ndio kabisa. Lakini nyie kina baba hamko salama pia, nikwambieni. Wallahi hamko salama. Nasema hamko salama, hamko salama kwa kinywa kipana, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisai bima fadala Allahu akhiril aya. Nyie ndio viongozi kina baba, kwa nini mnakiacha hiki kijiji kinazama? Narudia tena, nyie kina baba wa mtaa huu ndio viongozi, kwa nini mnakiacha kijiji kinazama? Hawa kina mama hawa siku ya kiyama watawakamateni, kama mikono, miguu, kama mtakuwa na nguo, Allahu alamu, lakini watu wakamateni popote patakapokamatika. Hamtoingia katika janna ya Allah ikiwa mtakuwa mna dhambi. Hawa kina mama wote hawamsone hivi, hawa maovu wanaoyafanya, wanasema tuna waume wao, si ndio wanatuoa? Mko sahihi eh? Nyie kina mama mko sahihi ukisema tuna waume wantuoa. Kwa nini basi? Kwa sababu siku uliokamata mkono hapa unaoa mtoto wa watu, wewe mume, maana yake ndio ulibeba dhamana, inaitwa mithaka. Ulifungamanisha ahadi na Mwenyezi Mungu akiwa anashuhudia na binadamu akiwa anashuhudia. Maana yake harusi, jambo la ndoa huwa halitakiwi lifanywe siri eh? Ndio maana Mungu anatupiga bakora, ndoa za mkekani zafanywa kimya kimya. Kweli si kweli? Wajasikia kashaolewa tu, maana yake jitulishabaka ndoa haitangazwi, waogopa wakisikia askari polisi patakuwa hapa kaliki, si ndio? Ndio washabaka nao, sawa eh? Sasa hapo itakuwa nini? Inafanywa kimya kimya, maana yake ndoa haina uhalali. Walishaziniana mapema huku na tushambo, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Hiyo wala takrabu zina maana yake tunapoikaribia sasa tunaingia mpaka katikati ya zina, ndio maana tunabakwa. Lakini nieleze kwa nini watoto wanabakwa. Kwa nini kuna udhalilishaji? Kwa sababu maadili ya wazazi yamekosekana. Sawa eh? Baba kakosa maadili, mama atakuwa nayo? Mama hana maadili eh? Kwa sababu baba kakosa maadili, maana yake ndio mume huyo katika nyumba.
Sawa eh? We mume humlee mke wako katika maadili mema, na kizazi utakachokipata hakina maadili. Maana yake nini? Maana yake huyu mama ana Mwenyezi Mungu sasa anakutanabahisha we baba, we mume, ujue kwamba siku ya kiyama mke wako na wanao watakuning'inia hawa mpaka uende motoni. Kama kuna thawabu zako zote watazichukua wao uende peponi, wewe uende motoni. Je, mtakuwa radhi? Leo mama hapa au baba mwanao hapa akikamatwa hapa na polisi, akikamatwa mwanao ametenda kosa lolote, wakuta watu wa kwa Changawe mlivyoona umoja wote moja polisi wakuta munja sana barazani pale. Wote munja sana, mwanae kantiwa ndani, tuanze tu nietika ne bana mbili. Basi amfunga mweze kwa nazi mbili tu. Ati kipemba hicho. Ati amfunga mweze kwa nazi mbili, kwani kinambwa kaibe? Sikwambii nazi moja kile kizio. Mimi namfunga. Kihanu chaitwa eh? Kanaiba kile kihanu mie namfunga. Kwa nini aibe? Jitu la miaka 20 mie namfunga. Sawa eh? Na kama miaka 15 16 ataenda mahakama za watoto kule. Utakwenda kumlipia mahakamani. Utaenda kulipa mahakamani wewe. Sio kumlea katika maadili. Maana yake umezaa mtoto anakuwa maji ya mtoto, maji ya moto. Unasema toto hili, kumbe toto hili limeanza baba kwa watoto. Mama nalo likawa watoto. Halafu nalo lile likawa watoto. Manake baba mchongoma, mama mchongoma, atazaa tende. Tena hautakuwa mchongoma, si utakuwa mtigani, manake ni zaidi ya mchongoma. Kwa sababu mama akiwa mtukanifu, yule mtoto amzidi mama yake kwa mtukanifu. Hamjaona hiyo? Anayerithi taaluma ya mama yake huzidi eh? Tunkubalie na hilo kina mama, si wazuri eh? Mnasikia maneno hayo eh? Kwamba mama akiwa mtukanifu, watoto wake wanazidi utukanifu kuliko mama yao. Sawa eh? Kwa sababu kinachotengenezwa huwa bora zaidi wakati mwingine kuliko kinachotengeneza mwanzo kile. Sasa ukisoma sura ya Taghabun aya 14 na aya 15 inagusa maadili kukuhadharisheni nyinyi wanaume kuona kwamba kuna shida, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema maneno haya, ya ayuhalladhina amanu, anawaambia wanaume, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahadharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Enyi mlioamini, mnaambia waumini wanaume, sawa, hakika miongoni mwa wake zenu hawa, enyi wanaume mlioko nyuma huko, hakika miongoni mwa wake zenu hawa walioko mbele, sawa, na watoto wenu ni maadui zenu, tahadharini nao. Mungu akikwambia tahadhari kitu, maana yake kitu hicho kama ukibugi step, wanasema watoto wa sasa, watu wa sasa, utaingia motoni. Ndio maana yake. Ndio maana akasema fahadharuhum, Allah anakuonyesheni vidole, tahadhari nao hawa. Kwa nini basi? Kwa sababu wewe ulimuoa huyu, hakukuoa wewe, wewe ndio ulioa mke. Wewe Mungu akakubariki kizazi, tena kizazi Mungu akakupa masharti, akakwambiaje? Akasema kwenye sura An-Nahl aya 78, akasema Allah, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'alakum sam'a wal absara wal afidatan la'allakum tashkuruna. Ano mazito hayo eh? Kwamba Allah amekutoeni katika matumbo mama zenu, si mkishaona kisha mnazaana, si ndio? Tena la ta'lamuna shay'an, mtoto akizaliwa ajua kitu? Hajui chochote, maskini malaika wa Mungu. Lakini Mungu akasemaje? Waja'alakum, akakupeni neema, sama usikivu, wal absara na macho, wal afidata na moyo, la'allakum tashkuruna, ili nyinyi mpate kumshukuru Allah. Sasa kumshukuru Allah ni kupi? Njoo kwenye tafasiri kwa upana wake. Kumshukuru Allah manake ni kile alichokupa kizazi, akampa na hizo neema. Mtoto anasikia, mtoto anaona, mtoto ana moyo wa kuzingatia. Maana yake umfundishe maadili. Mfundishe nini? Sijui nikisema maadili mwanifahamu watu wa kwa Changawe, isikuwa hapa afandi na poroja tu, lakini kila mmoja hapa asema kwani azungumza nini huyu? Mwajua maadili? Maadili ni nini? Hebu mama mmoja, kamera geuza, mama aseme. Mama asema wallahi laadhimu, utapata fungu kwa Allah. Jamani, kina mama mnaweza vo. Kina mama mko mbali vo saizi. Msimwangushe mama.
Mama haangushwi, yuko juu kweli kweli na yuko madhubuti kweli kweli. Mama haangushwi. Naomba niulize hapa jamani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani? Naomba mmoja anijibu. Ni nani? Kamera, nimewauliza hawa swala. Pengine zikana hata Rais wa Jamhuri ya Muungano hawamjui. Hebu baba geuza kamera. Geuza kamera mama aseme. Mgeuze kwa mama mmoja tu. Jamani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani? Mama Samia Suluhu Hassan, eh? Ambaye mama ni katika nani? Ni katika nyinyi, eh? Uhakika kabisa. Sasa kama rais wetu ni Mama Samia Suluhu Hassan na wote mnamjua mama, sawa eh? Maanake yeye mama alilelewa katika maadili, kweli si kweli? Ndio maana amekuwa mama namba moja, sawa eh? Safi kabisa. Sasa na nyinyi hamuoni, hamtaki mwe mama bora? Mnataka mwe mama bora? Uhakika kabisa. Na kule tupate mababa bora, tutawapataje? Lazima tuwatengeneze. Ili kuwatengeneza maana yake ni kwamba baba ajue majukumu yake, mama ajue majukumu yake, ili tutengeneze mama bora. Na baba akijua majukumu yake, hatutakuwa na shida ya kupata watoto bora. Tumeelewana eh? Mimi niwaambie kitu kimoja. Iko mifano ya mababa bora na mama bora. Hapa kuna watu wana watoto wao, baba ana watoto 10, mashallahu, lakini kila mwaka kila mmoja ndaki michepuo. Wallahi wakutana, wa kwanza yuko chuo kikuu, wa pili yuko form 6, wa tatu yuko form 5. Maana yake mashallah twazaa eh? Alhamdulillah. Yavi bana. Hapa kila nyumba inatoa ngapi? Nyumba haina hapa inatoa ngapi? 7. Nyumba haina hapa ina watoto 7 kwa Changawe, mashallah. Mmeona? Nyumba moja ina watoto 7. Sasa baba bora ambaye amewalea watoto wake katika malezi bora, manake wa kwanza atakuwa yuko chuo kikuu eh? Wa pili atakuwa yuko diploma eh? Diploma. Wa tatu form 6, wa nne yuko form 4, manake twazaa kila mwaka alhamdulillah. Kwa hiyo na skuli ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo, wakuta mwisho wa siku wahangaikia watoto wako wapate elimu, mikopo, hangaika na mikopo, lakini wako katika maadili mema. Lakini leo mtoto wako anakuwa kibaka, anakuwa mwizi. Wa kwanza yule alikuwa awe chuo kikuu amekuwa mwizi namba 1. Na maana yake akishakuwa mwizi namba 1 huyo, hey, atafika miaka 30 hajapata mke huyo. Amweza? Atampa nini mtoto wa watu? Astaghfirullah. Atampa nini? Maana akaibe ndo hajamlisha mtoto wa watu. Nani atampa mwanawe? Lakini je, kasoma amekuwa afandi kama afandi Hamadi akija, hata kama pengine sasa hivi nina miaka 80 nikija, lakini si ni afandi, niko fresh. Au vipi bwana eh? Mshahara napata, au vipi? Maposho napata, jamii naliheshimu, nikikopa nakopeshwa, si ndio? Nikija si nitaozeshwa? Nitaoa mpaka wanne. Wanne naoa. Na nkenda nikipiga hodi, afandi una ngapi? Mimi na watatu, bado nafasi moja, afandi njoo malizie kwa mwanangu. Sawa? Lakini ikiwa mtoto wako hukumlea katika maadili mema, hana kazi ya kufanya, amekuwa ni mwizi, atafika miaka 30 watu wauliza na yule kwani hatakioa? Atakoa cha kuolea anacho. Hamkumwandaa mazingira kupata cha kuoa. Na ndio maana siku moja nilikuwa niko polisi pale, naongea na mahabusu, kuna mahabusu naambia mimi na walaumu wazazi wangu, hawakunilea katika maadili ya Afande Hamadi. Nakwambia kweli kabisa. Yuko serious eh? Anaambia mimi ndio maana nilikuwa navuta bangi sana. Afande mimi kilichonileta hapa mimi bangi. Anaambia kabisa afande bangi. Wazazi wangu walishindwa kunilea vizuri katika maadili. Ina maana yuko polisi hajafika kwa Mungu eh? Analilia nini? Wazazi hawakumlea katika maadili. Na hapa nikiwakusanya watoto hapa kwa Changawe, nikiwauliza watoto nyie mwatoro wa skuli, mwatoro wa chuoni ambao hawawasimamii mkaenda skuli mkaenda chuoni ni nani? Hawatasema afandi. Wala hawatamtaja imamu, watasema baba na mama. Na nikiwadadisi sana watasema wakati wa skuli mama anambia nsende nde nikaokote majani. Ina maana unamwambia mwanao kwamba skuli hakuna maana, bora kuokota majani ndio kuna maana, si ndio? Skuli hakuna maana, bora kwenda kuokota mpeta. Sasa hayo mnawafunza wenyewe, ndio unaitengeneza hiyo mbegu ili ije mbegu nzuri, itakuwa mbegu nzuri. Ndio hiyo zaidi ya mchongoma eh? Maana we kama wazazi wako walikulea katika maadili, halafu watoto wako walee katika maadili, Mungu atakuacha. Adhabu itaanza hapa duniani eh? Itakuwa kila siku ukiguna njia uenda polisi ukirudi. Kweli si kweli? Uenda mahakamani ukirudi. Hutoki mahakamani. Sawa eh?
Shida inaanzia hapo, mnajikuta tunakuwa wanyonge kila siku. Umaskini haumalizi, kwa sababu kitu kimoja kinachoondoa umaskini ni elimu. Mnajua hivyo? Education is a key to a better life, wanasema wazungu. Elimu ni ufunguo wa maisha bora, wallahi lazim. Sawa, elimu yoyote ukisoma Qurani ikikaa vizuri kifuani, una ufunguo wa maisha bora, utakuwa imamu. Sawa, eh? Utasoma Qurani sehemu mbalimbali, dunia itakuona, utapata malipo, utapata heshima. Heshima pekee ni malipo, eh? Unakuwa unajua elimu, una elimu kubwa, hata huna kazi lakini umesoma, una elimu kubwa, jamii itakuheshimu. Heshima pekee ni utukufu katika imani, si ndio? Sawa, eh? Sasa ikiwa watoto hatukuwatengeneza hivyo, wataanza kutuakia moto hapa duniani. Hapa kuna watoto hapa wanawatoa wazazi wao roho hapa, kweli si kweli? Wasike mama asimame, hata niua huyu, wallahi wataniua watoto wao mie. Baba geuza kamera, wacheka kina mama. Haya maneno nayasema kila siku ili waone, maana isionekane Afande Hamadi anachongea, anaongea tu kwa utashi. Siongee kwa utashi. Hapa kuna wazee wasema asamie watoto wao wataniua. Mama ishafika saa 3 atakalala, hana hata mmoja aliyeingia ndani. Anza kuhodisha vijumbani kwa hodi, Fatuma hayumo, Asha hayumo, enda nyumba ile. Ah, jamaa hana huyu wanawe mpaka watafute usiku usiku. Hanzi asubuhi, singekuegeza asubuhi. Maharibi hapa ona yangia hatafutiwa nawe, anza kukodisha nyumba saa 3 za usiku, watu washaanza kulala. Hamgongeani milango hapa? Atafutwa Hadija hayupo. Atafutwa Makame hayupo. Kumbe kanlala maskani na TV shafungwa, kashandosha TV, mwenye TV asema atajijua ile mwanawe huyu. Sitaki hangaishwa hapa, mimi mpeleka wapi huyu barobaro kashala, mimi nitaka mweza wapi? Kila siku utuambia, leni wenenu mnawacha mpaka saa 7 za usiku kwa maskani. Siku nyingine wallahi wala mlango wazi. Maana yake wasema na uacha mlango wazi, akija atangia, matokeo yake mpaka asubuhi hengia. Kweli si kweli? Na pengine humu ndani una kijari wakilealea barobaro kankuja chungulia kanaona mlango wazi ne kanjipenyeza, aya kushabwakiwa mwanao. Yapo hayapo? Siku ngapi mmelala milango wazi majumbani mwenu hapa? Siku ngapi? Vijari havionekani, vibarobaro havionekani. Siku ngapi? Tena mna hatari kwa sababu mpaka watoto wari mwawaacha nje, nyinyi mwalala mwanzo. Ya nini? Wakati baba katika maadili atakiwa yeye ndio aingie mwisho ndani ya nyumba, hakikishe kwamba watoto wake 7, maana mmesema mna 7 wengine mpaka 10 hapa. Watoto wake 7 alionao hakikishe wote kila mmoja kashalala. Kweli si kweli? Hatari hiyo. Lakini jengine nimelikumbuka hapa kina mama, muna mtindo mbaya sana kina mama. Hapa nakupeni hili mulichukue. Muna tabia moja mbaya sana ya kuwaamini vibarobaro. Narudia tena. Muna tabia moja mbaya, una nyumba yako hii, una watoto wako wari watatu wanne, halafu vibarobaro vyote vya mtaani vyashinda mume wako. Kweli si kweli? Hilo mimi juzi nimelipata hilo. Kuna kina mama, yani wengi ndio maisha yetu, tunawaamini vibarobaro, halafu unaona kama mwanao hana tatizo lolote, unawakaribisha vibarobaro saa 24 wacheza ndani na watoto wako. Mnajua kinachoendelea? Katika kila nyumba watoto wa kike wanakuwa wengi kuliko wa kiume. Sawa eh? Sawa. Unajua kwa nini? Mwenyezi Mungu mkubwa jamani. Jamani tumche Allah. Allah akawaumba wanawake wengi kuliko wanaume. Unajua kwa nini? Kwa sababu kutupa nafasi sisi wanaume tuitawale vizuri hii dunia, ili mwanaume aoe wake zaidi ya mmoja, kuondosha matamanio, ili siku ya kiyama usiokuwa na hoja wewe. Kama ulikuwa ukidhalilisha watoto wa watu, maanake uwe huna jibu kwa Mwenyezi Mungu. Hawa wawe wengi ili tusiwadhalilishe. Hawa kina mama wakiwa wengi hatutowadhalilisha, hatutowao kwa utaratibu. Ndio maana wanaume hatutopigana kwa wanawake. Haya, ingekuwa mtaa mzima huu wanaume wako 100, kina mama wako 30, ingekuwaje hapa? Ingekuwa hatari eh? Ingekuwa hakuna ubakaji, ingekuwa kuna mauaji. Sawa eh? Lakini Allah, wanawake alhamdulillah wengi, ili wanaume wapate nafasi. Sasa uko na watoto wako wa kike wengi ndani ya nyumba, we mama unasahau majukumu yako, unasahau maadili, unawakaribisha vibarobaro vya mtaani wote. Mnajua kwa nini? Kwa sababu pahali pakiwa na harufu, wadudu wote wakimbilia wapi? Kwenye mfupa eh? Mama asema kukiwa na harufu ya mfupa, wadudu wote wakimbilia kwenye harufu ya mfupa.
Sawa eh? Na ndio watoto wa kike. Watoto wa kike ni harufu. Sawa eh? Kwa hiyo vibarobaro akijua kwamba nyumba hii muna Hadija, muna Mariamu, muna Asha, muna Fatuma, utaona wote hawajacheza nyumbani kwako. Wewe mama, wewe baba, hutoamini kama wale watawadhalilisha wale watoto mpaka uje usikie kashabwa mimba. Ujajiuliza eh? Tena wengine la kushangaza wanawapa mpaka vitanda lomo ndani. Wewe wamlaza mjukuu wako ndani na kibarobaro hamhusu ndee wala shiki, wategemea nini? Eh? Alafu jamani, mabibi mnakumbatia wajukuu hamwezi kuwalea. Mabibi katika maadili mwakumbatia wajukuu hamna uwezo wa kuwalea. Mwisho wa siku vijukuu vyote vyapigwa mimba. Wasikia mimi ninakosa bahati. Jamani, msikumbatie wajukuu. We bibi ulishalea watoto wako, subiri watoto wako akulee. Sawa eh? Subiri, Allah anasema wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughana indika alkibaru ahaduhuma au kilahuma fala takul lahum uf. Eh? Sawa eh? Subiri wewe ulelewe na watoto wako. Tena utakuta tuna tabia moja kubwa hapa visiwani ambayo si nzuri, nataka niiseme hapa visiwani. Sawa, baba akizaa watoto wawili, wasikia mpeleke kwa bibie, mpeleke kwa babuye, mpeleke kwa shangazi akanlee. Wewe baba una nguvu na uwezo wa kulea watoto wako kimaadili, ukawafundisha, utampa bibi ambaye kashachoka. Yeye bibi alikulea wewe, si ndio manake? Leo bibi kashakuwa mtu mzima, unamtwika mizigo, na kwa sababu bibi ajua mtoto wa mwanangu, mwanangu hankatai, atakankata lakini kumbe ilikuwa tuambie hapana. Mimi kwetu wajukuu wote niliwafukuza. Nilimwambia baba na mama hamna ruhusa kukumbatia wajukuu, subiri tuwalee. Sawa eh? Tuwatafutie mtumishi awatumikie, lakini sio kuwachukua wajukuu, hamna uwezo wa kuwalea. Sawa eh? Ndugu zangu akaniona afandi, afandi na tuletea afandi mpaka ndani ya familia. Wajukuu vipi? Nikamwambia fukuza, kila mmoja alee mwanawe. Sawa eh? Basi baba akasema waache nilee wajukuu wangu. Masikia bwana, nakupeni mfano wa ndani ya nyumbani kwetu eh? Nikamwambia baba we, huna mbio. Mbio zilizokuwa ukinifukuza mimi wakati nishatoroka chuoni, mbio za kuwafukuza jukuu huna. Sawa? Kwa sababu baba atakiwa we baba kweli. Leo baba kashatulia sisi, ameshachoka. Siku hiyo ananipigia simu ananiambia, mwanangu, wajukuu hawaendi chuoni, wajukuu hawaendi skuli, usho anitukana. Babu gani we? Mmeona eh? Mmeona mifano hiyo eh? Yaani mjukuu kwa sababu ajua kwamba kama sikwenda chuoni atanifanya babu, bibi atanifanya nini? Sawa eh? Na mapenzi ya bibi, yani kila ukiwa mtu mzima unakuwa na mapenzi ya watoto. Kweli si kweli? Yaani kila umri ukisogea unakuwa na huruma. Inafika wakati unasema kama hendi skuli basi, kama hendi chuoni basi. Mwisho wa siku kitoto kinabakwa, mtoto wa kiume mwisho wa siku anakwenda kuvuta bangi. Mpaka wewe baba unakuja kuambia mtoto wako kashanishinda, njoo chukue mwanao. Sawa eh? Inakuwa kashaharibika hata wewe, akarudishwa uko kwa Unguja kwa babake na mama yake. Kushnei. Kashaharibika tena, si wa skuli, si wa chuoni tena. Kashaonja bangi. Sawa eh? Atatukana baba, atatukana mama. Sawa? Lakini kumbe pambana na hali yako, lea watoto wako katika maadili. Jamaa, naomba niulize swali. Haya ninayosema wajukuu kulelewa na mabibi na bababu, halafu wakaharibikia katika mikono ya mabibi na bababu. Haya hayamo? Yatele? Yatele? Haya, elimu hii mngepata wapi? Sasa kuanzia leo kila aliye na wajukuu arudishe kwao. Mimi najua hapa wajukuu wapo. Najua hao kina baba ambao watoto wanalelewa na mabibi zao wanasema afandi amezidi. Lakini sio afandi kazidi. Kama tutaka tuyasimamie maadili kweli kweli, kila mmoja alewa nawe. Kweli si kweli jamani? Hapa mabibi hapo wenye watoto, wenye wajukuu. Wajukuu hawana vituko. Hawanavyo vituko wajukuu zenu? Wanavyo eh? Wenda skuli, Wenda chuoni hawaibi, waiba. Sasa wako wachache kidogo, lakini walio wengi, asilimia kubwa wanaharibika katika majumba ya mabibi na bababu. Na mimi niwaambie kitu kimoja, fanyeni, mimi nimefanya research muda mrefu. Watu wengi hupigiwa simu, bwana njoo chukue mwanao kashanishinda. Kweli si kweli? Mimi mwanao nilichukua kwa vyema nawe malaya nitukana mimi bibi yake na babu yake atutukana hapa. Akiambiwa osha chombo ulichokula mwenyewe mjukuu hakioshi tena. Akiala sahani ibwaga hapo, mwanao mzaa haushi sahani, atakaosha mjukuu. Mwanao mzaa mwenyewe mwafukuzana, njoo oshe sahani yako uliyokulia, haioshi. Sawa eh? Atakaosha sahani mjukuu? Haoshi sahani. Sasa haya mambo tuyatizameni kwa upana wake ili kupunguza udhalilishaji, kupunguza utoro, lakini pia utelekezaji. Maana yake mtoto akikosa haki ya elimu, huo ni utelekezaji wa kijinsia. Huyo mtoto ameshatelekezwa. Ni mimi nitoe wito kwa wazazi, waache kuwatelekeza watoto wao waliowazaa wenyewe. Sawa eh? Watoto ni mtihani. Aya ya 15 ya Surat At-Taghabun, Allah anasemaje? Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Wajua kwa nini? Kwa sababu ya maadili, kwamba mtoto anaweza kukuletea shida kuliko kijio. Kijio hakina shida kama malezi ya mtoto, kweli si kweli? Wallahi lazim, hakuna mtu hapa ambaye analala njaa. Nani hapa analala njaa? Yuko ambaye analala njaa hapa? Lakini je, ambaye hangaishwa watoto hayupo? Sasa mmeona watu wanahangaishwa na watoto wao kuliko kijio. Sasa ndio maana Mungu akasema kwamba kule wake zenu na watoto wenu, sawa, ni miongoni mwao ni maadui zenu, kati ya nyinyi wengine ni maadui. Kwa nini? Kwa sababu wengi hamsali. Kina mama hapa, kina mama hamsali, kina mama hamsali, kweli si kweli? Jamaa, kama kina mama husali wategemea nini? Mama wewe asali, alhamdulillah, lakini wengine wananyamaza. Maana yake jibu, maana yake silence means no, si ndio? Maana yake wazungu nasema silence. Mwanafunzi akiuliza swali darasani, mwalimu akiuliza nani anajua photosynthesis, mwanafunzi anayejua atanyanyua mkono, aliyekuwa hajui atafanyaje? Atanyamaza, eh? Maana yake ndio silence is a good answer, kwamba you know nothing, wewe hujui kitu. Tumeelewana eh? Sasa ikiwa hamsali mtakuwa maadui, kwa sababu wale waume zenu walitakiwa wasimamie msali. Ni wajibu wa mume kumfundisha dini mke wake. Waume zenu wanafundisha dini hapa? Kuna madrasa ngapi hapa za kina mama? Tatu. Zipo tatu. Mbona ambao wako madrasa kina mama hapa wanasoma maadili, maana dini maadili, wanyanyue mkono. Kina mama ambao wako madrasa kabisa, yani ni waone mie. Wanyanyue mkono. Mimi nataka kuombeeni dua. Ya hamtaki dua ya fandi? Mko madrasa eh? Haya basi. Haya yaliyoko madrasa mnafanyia kazi? Mnafanyia kazi? Kwa hiyo hapa hakuna uhalifu. Au watoto hawasikii? Maana yake kama mko madrasa basi hamuyafanyii kazi yaliyoko madrasa. Jamani, hali imekuwa ni mbaya sana. Sasa hayo mnaofundishwa madrasa yapelekeni mpaka majumbani. Ndio maana ya elimu. Elimu unayoisoma ipeleke nyumbani kwako ukaifanyie mazoezi kwa vitendo. Sawa eh? Ndio maana yake elimu unayopata madrasa ilete nyumbani kwako. Kaa na watoto wako wafundishe kusali, kaa na watoto wako wafundishe maadili mema, waambie wanangu, msiibe vitu vya watu. Nani hapa mzazi anamkataza mtoto kutokuiba? Hawana mpaka, watoto wa hapa wanaiba kila kitu.